Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss.
Yep.
Naona Diva the Boss ameamua kupost hapa video tofauti tofauti. Kuna video zingine hapa akiwa na mume wake huyo wa dhati kabisa.
Okay.
Inaonekana pia huyu mume wake anaspendi sana kwa Diva.
Muda mwingi. Sasa hivi yule mke mkubwa, si unajua kikubwa ndo hivyo, mara nyingi ni hivyo. Hata wewe leo hii kutokea ukasema naongeza mke wa pili, sidhani kama shemeji yangu atakuwa na upendo kama ambao alikuwa nao kipindi yuko peke yake, kwa sababu kwanza yule anasema kwamba huyo nishakaa naye sana huyo, acha kidogo nikamliwazishe yule mpya naye ajisikie burudani, ajisikie amani moyoni mwake. Kwa hiyo mara nyingi anakuwaga hivyo, unakuwa unaamua unamisha upendo wote na upande wa pili, yanakuwaga hivyo mambo hayo.
Sasa kuna shabiki hapa bwana anasemaje kwenye hii video ya kwanza? Jamani, au tuangalie kwanza video, au sio?
Okay.
Au tuangalie Diva the Boss alikuwa anaandika nini kwenye kila video. Tuangalie hapo jamani, video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, kuna shabiki hapa anasemaje? Diva the Boss unaonekana una show off sana, una mshow off sana huyo mwanaume wako kwenye public. Anasema kwamba hebu tulia. Abdulazak ameandika Abdul, yeye ndo a show off mapenzi yenu kwenye public, alafu wewe fanya yanayobaki kwa siri.
Okay.
Diva the Boss akaja akasema kwamba he is mine, huyu ni wangu na nafanya kila ambacho kinanifanya mimi niwe na furaha. Anasema kwamba so tafuta mtu uweze kuenjoy naye katika maisha. Anasema comment yako tu inaonekana kabisa hauna furaha. Pole yako mwaya.
Yeah. Lakini ushauri. Unajua watu wanamwambia Diva kwamba Diva ndo anaonekana sana anamposti mwanaume kuliko mara nyingi sana kuliko hata mwanaume.
Shauri mzuri sana. Mara nyingi. Na kwa mwanaume sidhani kama kuna post ya Diva.
Kwa mwanaume yani mara mwisho mimi kwenda kwa kweli haikuwepo.
Hata mimi si ndo maana hebu si kitendo tu cha kwenda hapo hapa.
Okay.
Wacha tuangalie kama kuna post ya Diva. Post ya Diva. Post ya Diva. Huyu jamaa akiwa na Diva the Boss ni moja hii hapa.
Okay.
Moja tu toka ameingia naye kwenye mahusiano. Moja tu.
Lakini Diva yeye alishaposti mara nyingi sana.
Moja tu, na hii hapa moja aliposti tarehe 3 Machi.
Tarehe 3. Lakini Diva alikuwa ameshaposti mara nyingi nyingi sana. Kwa hiyo mara
Yaani toka jamaa muoe, amekuwa naye, amefanya nini? Amekuja kuposti tarehe 3 ambapo leo ni tarehe 15, au sio?
Okay. 15.
Yeah, lakini sasa Diva the Boss. Kwa hiyo ushauri sometime yuko vizuri huyo aliyemwambia hivyo.
Shaposti mara nyingi mno. Kwamba unajua mara nyingi sana wanaume ndio tunatakiwa uonekane uko proud na mke wako.
Yeah, of course.
Yaani kama uko happy, yani nafurahi sana kupata nini, lakini mwanamke ndio kajikuta unaweza kusema kwamba ya nishamweza huyo. So unajua sisi wanaume nishamweza, hana ujanja kwangu huyo. Ananipenda sana. Hana ujanja. Kwa hiyo Diva inabidi ubadilishe mfumo. Lakini Diva akwambia kwamba jivunie mpenzi wako.
Sasa kwamba dada, hebu tupushi kwanza hii 4 ya kaka Diamond Platnumz, baada ya hapo ndo tuje tupushi penzi lenu. Sasa unaona muona kwamba we na mumeo ili liende far away more than 4, lakini tuanze kwanza na 4.
Okay. Kwa maana yake wapushi kwanza EP ya Mwamba, afu baadaye ndo uanze kule kwenye mahusiano ya mahusiano yao.
Kwa sababu kwamba sawa, mapenzi amekolea, ila ndo upikie wageni mifupa, umeshindwa kununua kastek. Wapi tena hiyo? Mwingine sasa kwamba mganga kazi anayo.
Mganga shughuli ipo, shughuli pevu. Mambo ni moto.
Kwa sababu kwamba aisee, nimekupenda dada bure, yani umejua kunikosha, umebadili dini kisawasawa, inshallah. Kwanza nimekucheki nimekucheki kucha zako, hilo nimekunyosha mikono juu. Anasema kwamba hadi Kwamba hadi bado kichwa nataka niwe sioni hata nywele zako. Anasema kwamba aone tu mumeo inatosha, please listen to me. Mwingine anasema kwamba hivi na nyie hamwendi kazini? Mwingine anasema kwamba dada, samahani usinichambe, nauliza tu hivi kwa bi mkubwa anaendaga saa ngapi? Maana naona zamu yote umeichukua wewe.
Muda mwingi mshikaji anakula bata na Diva. Msemo wa Mange Kimambi, mshikaji anatafuta umaarufu zaidi.
Maana lakini pia labda kwa Diva kuna
Vitu vitamu.
hela.
Okay, kwamba mshahara nini?
Ndio Kimambi alisema
Kwamba mshahara ukitoka sasa hivi Diva anakuwa anatoa chochote. Okay, kwa mshikaji
labda jamaa atamwambia unajua mimi ni mwanaume,
kulingana na dini, alafu mwanamke
umeingia kwenye yani wewe uko chini yangu, maana yake mshahara wote unanipa mimi, alafu mimi ndo na ugawa,
Nitakulete. Nipe kadi kwanza ya benki. Hata hivyo unafikiri
kwa sababu kwenye ule mshahara anatakiwa bi mkubwa.
apate na yeye. Diva hapo lazima alie machozi.
Kwa sababu nyie aseni familia moja, nyie ni wake.
Wake zangu ni familia.
Kwa hiyo ule mshahara unaokuja umefanya wewe kazi, lakini ni sasa nimefanya mimi.
Umewakilisha familia. Mimi. Kwa hiyo familia nzima tutakula, na kuna mtoto wangu yuko sehemu na na yeye fungu lake kwenye mshahara wako. Lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo usijisikie vibaya, wewe ni mke wangu nakupenda. Of course inawezekana ndugu yangu anacheza siku mtu kisha, kwa sababu Diva hizo pesa zake unampeka wapi hizo hela sasa hivi? Tushakuwa mimi na tuangalie tunajitoaje kwenye wimbi la unasomaje?
Watoto wetu wanasoma vipi? Kuna mmoja yuko form 6. Tuangalie hao.
Tuangalie tunajitoaje kwenye ile wimbi la umaskini kupitia wewe ambaye ni mke wangu. Utakubali Diva. Atakuwa lavi davi, yani kutapiga show mpaka show kila siku yani, lakini mambo yanakuwa bado tu, mshikaji anataka hela. Vipi bosi, unajitoa hela tu? Bosi unajua naye bana akasema kwamba hadi
Unajua mambo mengine yanazingua. Kama hadi sasa hivi.
mshahara ujaingia. Nipe namba yake nimwambie. Hivi unapong'ang'ania pesa za watu unahisi wanaishije?
Hamna. Kuna utaratibu gani hapo wa kutoa mshahara?
Unaongea na mume wake na Diva. Hivi ofisi yenu utaratibu wake ni upoje? Hela inatoka katika kwa awamu. Hatari sana.
Tunatania.
Jokes jamani, mtu akachukuliwa kama ni serious, hawezi akafanya hivyo. Na jamaa kwanza na hela zake huyo.
Kwa sababu kwamba kiukweli dada unajitahidi sana kuwa busy na mpenzi wako, yani hadi raha. Hilo jambo linawashinda wanawake wengi sana. Yani mtu unampa unaupa muda, anaupa muda wake mwingi kwenye simu kuliko kwa mpenzi wake. Yaani ukiwa na mke kama wewe huwezi pata hata nguvu ya kuchiti. Sijui kwa nini wanawake wa sasa hivi wanakosa ubunifu kwa wapenzi wao. Wana kwamba na wanajua kabisa kwamba na wanajua wao ni kusema wanaume hata afanye nini hariziki. Lakini sasa wanachojua wao ni kuwasema wanaume hata umfanyie nini hariziki, wakati sio kweli.
Kuwasema wanaume
Hongera sana dada Diva. Anasema pia anampongeza sana brother, akapata mwanamke atulie.
wa maana. Okay. Diva yuko busy na mume wake, kapewa pongezi.
Kweli.